Naitwa Mchungaji Joseph Kalekela Mwangombo, ndio askofu wa kanisa la sasa. Nawashukuru sana kwa mambo mengi ambayo mmeyafanya. Kanisa linaonekana ni kanisa pale linapokuwa na waumini ambao na wao wanajitambua, wanajua na wajibu wao. Nashukuru mjumbe amesema tumewapendelea kuwatambua na kuwapa nafasi za uongozi katika vitengo na idara zetu za kanisa. Hatujaanzia hapa Lupembe. Mlikuwa na mjumbe mmoja, yeye alikuwa katibu wa idara ya mipango na uchumi, ni kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Changamoto au kutokuelewa ni kwamba hizi huduma tunafanya kwa zamu. Maana na mimi sikuwa askofu, lakini nimekuwa askofu kwa wakati huu kwa zamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakapopanga kututumia atatutumia kwa namna ile anavyotaka kwa wakati wake. Haleluya wanaume. Najua leo tuna ratiba ndefu. Niombe sasa tushirikiane neno la Mungu, mengine ambayo yako mbele tutaendelea kushirikishana polepole. Mimi nimekuja na neno kutoka katika kiongozi kalenda yetu ya Kanisa la Kiinjili la Moravian Tanzania. Ina neno kuu pale. Bwana Yesu asifiwe. Lipo neno kuu pale. Hilo nimetamani sana lile neno tushirikiane pamoja kulitafakari. Lenyewe ndio linabeba kichwa cha somo. Linasema wala usimpe nafasi Ibilisi. Wala usimpe nafasi Ibilisi. Kwa hiyo mwambie ndugu yako leo tuko hapa tunataka kupingana kabisa na ratiba ya Ibilisi ambaye anataka yeye tumpe nafasi badala ya kumpa nafasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niombe tushirikiane neno hili, linapatikana katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango ule wa 4, tuanze na mstari wa 25 mpaka ule wa 32. Efeso 4 aya ya 25 hadi ile ya 32. Mimi nawatangulia kusoma. Maneno ya Mungu yanasema, basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwizi asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akifanya kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kugawia wahitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matusi yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen. Amen. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata maneno haya mazito, ni maneno ya Mungu. Nimesema kichwa, mimi nachukua neno lile kuu lililosimama.
Mengine yote yale, msiwe na maneno ya uongo, msiwe watu wa kuwa na hasira mkatunza chuki. Ni maneno ambayo anaona hayampi utukufu Mungu. Yale ni mambo ambayo Ibilisi anayashabikia sana. Yale ndiyo mambo ambayo Ibilisi kila wakati anatuingiza, anatushirikisha na sisi kufika mahala pa kumkosea Mungu. Sasa tunaambiwa tusimpe nafasi. Yaani kuna watu wanajua migomo. Ingekuwepo sisi wanafunzi hapa wa vyuo hao washakaa tu wanatangaza mgomo kisa kutafuta haki. Lakini neno la Mungu leo linatuambia huyu Ibilisi kama ni mgomo, basi leo tuweze kutangaza, tumtangazie tunagoma kufuata mashauri na elimu yake. Kama ni kukataa, leo tunaagizwa, yaani ni kumkataa wazi wazi kabisa, bila hata kumwonea aibu kwamba sisi Bwana sio wa kwako. Tunaelekezwa leo, huyu Ibilisi ana mazoea, yaani hana nia njema na maisha yetu. Ndio maana tunapewa angalizo, tusimpe nafasi kwenye eneo lolote la maisha yetu. Yaani yeye ukimpa tu ahusike, kujua atakwenda kudhuru. Haleluya, wana wa Mungu. Yaani uweze kumuona, ukishangaa tu kinywa chako kimekutoka ukanena maneno ambayo sio, ujue ni yeye sasa ulijisahau. Badala ya kumpinga na kumkemea, akapata nafasi ukatamka lile neno ambalo limemkwaza mtu mwingine. Na leo tunaambiwa asipate nini? Asipate nafasi. Kuna eneo anasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Yaani wale waliosimama vizuri na neno la Mungu, wakishampinga, wakishamkemea, wakishamwambia sisi kwa kwetu hakuna nafasi, anakimbia. Ndio maana unasema huyu mtu wa Mungu. Yaani kila utakapomwona anapita matendo yake, huyu mtu wa Mungu. Ndugu zangu, yaani maneno ya leo mimi nilikuwa na tafakari kwa kina sana. Sisi sasa hivi tumekuja kanisani, najua nyumba zetu tunazoishi tumefunga kwa mageti na makufuli imara kabisa, kwamba hata kama sipo nahakikisha vitu vyangu vya ndani na nyumba yangu inakuwa salama. Lakini tunashindwa, hatujatengeneza geti imara ya kumzuia shetani asiingilie mambo yetu, asiingilie nyumba zetu. Na leo tunaambiwa tusimpe nini? Nafasi. Kama wakati wa kuja huku kufunga geti yako, kufunga mlango wako, ulimpa nafasi, hata kibaka ataingia kirahisi, atakuingia na kuharibu. Sasa Mungu alishajua kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Paulo, aliliambia kanisa la Efeso ambalo nalo sasa katika maisha yao ya awali waliokuwa wanaenenda kwa matakwa ya dunia, akawatahadharisha, mmekuwa viumbe wapya. Kama mmekuwa viumbe wapya, shetani hachezi mbali. Kuna sehemu anasema shetani anaweza akatoka, ukishampiga atatoka kwa muda. Maana hata Yesu alijaribiwa, tunaambiwa alimwacha kwa muda. Alipomwacha kwa muda, akawa anatafuta mbinu nyingine, mlango mwingine ili aweze kuingia. Atafute mbinu nyingine ili apate kupenya, apate nafasi ya kumsumbua Yesu. Sasa Paulo akawaambia Waefeso, ndiyo mmempokea Kristo, Mmefanyika wana wa Mungu, lakini jihadharini na mambo haya ambayo ukiyafanya unampa nafasi, unafungua mlango Ibilisi akaendelea tena wewe kutawala. Badala ya Mungu kutawala, unampa nafasi shetani kutawala. Pale mstari wa 25 anasema mwache uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msije mkasema ni askofu amesema. Mimi nimesema tusome. Haya ndio maandiko yanasema. Basi uvueni uongo. Rafiki yangu Baruku yuko hapa anacheka sana. Nikisema acheni uchawa anacheka sana. Ungekuwa kule Kyela tungesema basi sita, ambao wao hata maneno hajui mwanzo, hajui kiini. Yeye kazi yake ni kushabikia tu. Na anashabikia hajui kile anachokishabikia kinakwenda kuchochea mgogoro kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye ukoo. Mtu anashabikia kwenye kanisa, mtu anashabikia maneno ambayo hata hana uhakika nayo, anasimama nayo kana kwamba yeye ndio anayeona, alishuhudia. Paulo anasema hayo ndio yanayosababisha shetani ajitukuze. Baada ataonekana anatawala maisha yetu, baada ataonekana anatawala hata nyumba zetu, baada ataonekana amepata nafasi anatawala hata ndoa zetu. Lakini anasema tusimpe nafasi. Maana yake tusiseme uongo, tuutenge kabisa, tuukemee kwa jina la Yesu kwamba uongo sasa basi. Haleluya. Mwanakondoo ameshinda. Anasema kuna watu kule kwetu, jana nilikuwa nacheka na wachungaji wangu. Yaani mtu amekosana na ndugu yake. Sasa kulikuwa na lugha za wazee wetu kipindi hicho. Anasema, yaani wewe katika hili ulionitendea, mimi sitakubaliana na wewe wala siko tayari kupatana na wewe, kwa ajili ya kufa ukisema. Yaani mimi mpaka kufa sijui huko Mungu. Sasa anasema hasira za namna hiyo sio nzuri, hazimpi utukufu Mungu. Hivi ni vitu vinavyompa nafasi Ibilisi kujitukuza, kwamba hata ukabatizwa bado yeye anakumiliki, kwa sababu unachokifanya sicho cha kumpendeza Mungu. Maana Mungu anasema Mungu si mwingi wa hasira, Mungu ni mwenye rehema. Kila wakati yeye ni mtu wa kusamehe. Yaani hata kuiona siku yetu ya leo ni neema, sio kwamba tumempendeza sana, ni neema tu. Kwa hiyo kwa huruma zake na sisi tujifunze kwake, tuwe watu wa kuachia, sio wa kushikilia sana hasira. Na mara pengine anasema hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Yaani hili jambo mimi huwa linaniudhi sana. Yaani mimi pamoja na uchungaji, pamoja na Ukristo wangu niwe mpumbavu. Kwa hiyo anasema haya mambo yeye Mungu hayampendezi. Ukionekana mtu unaenenda na tabia hii unajiita Mkristo, wewe ni Mkristo fake. Na maandiko yanasema tusimpe nafasi. Yaani kuanzia leo hivi tumtangazie kabisa, shetani huna nafasi. Mimi mambo ya hasira hasira kwangu, moyo wenyewe mdogo hivi, alafu unakwenda sasa sijui unakaaje. Unaamka unalala huku. Na ndio maana stress nyingi, kwa sababu bado hatufanye nini? Hatuwezi kuachia. Lakini neno la Mungu linatuambia tuwe watu wa kuachia, kwa sababu Mungu naye anatusamehe. Mpaka kufika Patia tufike hapa kanisani, tufike hapa madhabahuni kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameendelea anasema mwizi na asiibe tena. Unajua kwa nini mtu unakwenda kuelekeza ile tabia ya wizi? Uvivu. Yaani mtu hataki kujishughulisha, anataka tu yeye vya kukinga. Walikinga wale Wayahudi wakati Waebrania wale mana jangwani. Sisi tuliambiwa ufanye kazi, na mara nyingi wengine ambao hawajajifunza haya wanachukua ndugu zao, mradi tu ndugu yake angalau anapata neema, zinamtembelea tembelea kidogo, kila shida alionayo anakimbilia kwake. Akimnyima basi ndio wakuchonga michongo ya kumharibia hata ndugu yake. Tunaambiwa tufanye kazi, yaani hakuna cha bolea, hakuna cha teremko, kila kitu kinapatikana kwa kazi. Mara pengine Paulo amesema mtu asiyefanya kazi na asifanye nini? Sisi nyumbani zamani, maendeleo haya bwana tumefika pazuri. Yaani kipindi hiki ni cha mavuno. Ukitaka ule wali ni lazima utwange. Tulikuwa tunatumia mikono utwange. Usipotwanga mama akawapa ndugu zako wengine, wewe usiku huo usitegemee kwamba utakuwa na share yako pale. Unajikunja kimya kimya kitandani. Kwa nini? Hutaki kufanya kazi. Kwa hiyo kumbe wazazi wale walikuwa hawakosei, wanatuelekeza kulingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema, wala tusimhuzunishe huyu Roho wa Mungu. Juzi hapa tulikuwa tunaadhimisha kukumbuka kwa kushuka kwa Roho Mtakatifu ambaye Yesu alimleta kwetu kama msaidizi. Huyu Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana. Moja ya kazi kubwa anayoifanya Roho Mtakatifu ni kutuombea. Haleluya, ni kutuombea. Tena maandiko yanasema anatuombea kwa lugha ambayo hata mwanadamu hawezi kufanya nini? Kuitamka. Anaomba kwa uchungu, anatusaidia sana katika udhaifu wetu, ili Mungu wakati wote rehema zake zitufunike. Sasa changamoto, tukimuudhi pilika pilika nyingi, sijajua kama Wanyakyusa wapo. Yaani yeye akikutelekeza, akikuacha, akiniacha ni changamoto. Kila utakalogusa haliendi, kila unaotaka kufanya haliendi, kwa sababu yeye mwombezi wetu umefanya nini? Umemhuzunisha na yeye amekuacha. Sasa akisha kuacha, moja ya mbinu ya Ibilisi anayoitumia, yaani wewe ufanye vile ili yule Roho Mtakatifu asifanye kazi yake ya kukusaidia kukuombea. Kwa hiyo anafanya vile, anatahadharisha Paulo kwamba usiruhusu ukamuudhi Roho Mtakatifu, usiruhusu. Maana hata Yesu alijua peke yetu sisi ile vita hatuiwezi mpaka uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa ameendelea anasema, mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matusi yaondoke kwenu, pamoja na kila aina ya ubaya. Kuna matusi ambayo mtu wanasema, hata ukijiuliza anasema akutukanaye akuchagulii nini tusi. Mtu anaweza akatoka tu hapo akatukana akatukana akatukana. Mimi nilikumbuka bwana, nikasema Biblia nayo imesema heri ninyi mtakapostahimili hata watakapowanenea Baya. Kumbe ile ndio ilikuwa mbinu ya nani? Ya Ibilisi, ili anivuruge nikose mwelekeo, nipoteze dira. Ukishapoteza dira na kanisa linapoteza nini? Dira. Sasa angalia neno hili linasema usimpe nafasi. Yaani ukishampa nafasi Ibilisi atatamba, unampa uwanja mpana wa kuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetamani tutulie tujifunze hili neno. Yaani wakati mwingine ndoa nyingi zimeparaganyika kwa sababu tu ya maneno, lugha, kauli chafu. Watu wengi tumepoteza ajira zetu kwa sababu ya nini? Ya kauli. Badala ya kunyenyekea unajikweza, unatengeneza kiburi kwa mabosi. Na ajira zenyewe za sasa hivi za kupembeleza. Kisha ukishatimuliwa basi tena. Yaani wengi tumefarakana, tumesababisha ukoo usambaratike kwa sababu ya kauli. Tumeshindwa kujinyenyekeza. Tumepoteza waumini kwa sababu ya kauli. Yaani kama ni mzee wa kanisa, kama ni mchungaji, kama ni askofu, tumempoteza, tumeliumbisha kanisa kwa sababu ya kauli. Na leo tunaambiwa kumbe wakati zile kauli tunazitoa hatukujua kwamba ndio mlango wa Ibilisi. Tumempa nafasi afanye yale ambayo hayampendezi Mungu. Wakati Yesu anaondoka anasema, Baba, ninawaombea hao wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie na neno hili. Rumi 12:9. Anyway, wengine mtasoma, mimi nisome yale. Rumi 12:19 au 20 na 21. Rumi 12:19 hadi 21 anasema, wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo unamvalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Mwana kondoo ameshinda. Yaani Ibilisi anatumia milango mingi, ana mbinu nyingi. Wakati mwingine kwa sababu ya kutunza ile, huyu alinitendea moja mbili tatu, leo ndio ananitambua kwa sababu Mungu ameniinua. Siwezi kutoa msaada. Lakini maandiko yanasema mhudumie, msaidie. Wewe wala usiwaze hayo. Kuna watu wengi tumewapishapisha. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kuna kidonda alichonifanyia sicho. Wengine ndio wakasababisha kabisa tupoteze na ajira zetu. Wengine ndio kabisa wakasababisha na ndoa zetu ziingie kwenye changamoto kubwa. Lakini maandiko yanasema usilipe, yupo mwenyewe, yupo Mungu. Lakini haya yote haya Ukiona mtu anatuza tuza, ujue unatengeneza mlango. Ninachotaka kuwatahadharisha, usitengeneze mlango kumpa nafasi shetani atumie, akuvurugie maisha, akupunguzie mwendo. Maana sisi hatusafiri, hatufanye mambo hapa kama ya kupita. Tunayo lengo moja kwamba tunasafiri kwenda wapi? Mbinguni. Na ili tukaione mbingu ni lazima tusimame na Mungu, wala tusisimame na Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hana uchungu na maisha yetu. Yeye lengo lake ni kutuvuruga tuikose mbingu. Nataka kuambia hata yeye alikosa mbingu, ndio maana alishuka wapi? Duniani. Kwa hiyo anataka huko atengeneze timu ya watu wengi, na sisi tumkatae, na sisi kuanzia sasa tumtangazie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo nenda, unarudi hapa, tangaza, mimi na shetani sasa basi. Zipo njia za panya, wanasema njia za panya ambazo anaweza akajipenyeza kule usijue. Kama ulikuwa mlevi sana, leo tafakari, kwenye kileo kuna changamoto. Huko zamani mtu mwingine anasema, nilifanya hivi kwa sababu jana nilikuwa nimefikiwa, nimezidiwa, nilikuwa na hangover. Wakati mwingine anasingizia tu, kumbe alikuwa na lengo, alidhamiria kabisa kwamba leo akufanyia haya. Lakini angalia, kama changamoto kileo kinakusababishia haya, achana nayo, tangaza. Kama kuna mtu amekuudhiudhi mara kwa mara, muombee, maana umeambiwa hapa hao watu tunatakiwa kuwaombea. Sijui kama wangapi mnaye kuombea maadui zenu, sijui, manake inakuwa ni ngumu sana hata kutamka jina lake. Lakini leo tunaambiwa tufanye nini? Tuwaombee. Tangaza leo kwamba Bwana naamua, ili ujiponye na mtego wa shetani ambao yeye ameuratibu ili atuharibie mwenendo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachotakiwa tusimpe nafasi nani? Ibilisi. Kama lipo jambo la kanisa tumepatana, hebu wote sasa kwa nia moja, kwa pamoja tulitekeleze kwa lengo hilo hilo na kwa wakati. Usije ukatukwaza. Unapokwaza unasababisha shetani aingie, aanze kufanya nini? Kutuvuruga. Kama lipo jambo mmepatana katika ndoa yenu, simama na lile patano lenu, ili mtu asikwazike, msije mkasababisha mkatengana. Na Mungu haifurahii kutengana. Katika Malaki anasema, yaani mimi sifurahii kabisa kuvunja ndoa, sifurahii kabisa. Leo tunajifunza ni wapi, tafakari, ni wapi ambapo shetani amepata mlango, ni wapi shetani anapata mpenyo ili kukuvuruga katika ndoa yako, katika familia yako, katika ukoo wako na katika kanisa lako. Wapi? Mungu atusaidie ili tukisha tafakari sasa tuweze kurudi tena tumwambie Mungu. Na anasema tusipomhuzunisha Roho Mtakatifu, yeye atasimama kutusaidia kuiona njia upya, na Mungu akatuongoze ili tufike mbinguni. Bwana abariki neno lake. Amen.